Kuja leo iko hapa na wewe uko hapa, kwa nini urudi ukiwa huna majibu? Majibu yote yanapatikana hapa. Wananchi kupitia shughuli hii ya maonyesho haya mpaka tarehe 8 mtakuwa mmeshatumia fursa hii kwenda kujifunza, lakini pia kuamua kuingia rasmi kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake na mipango tulionayo, mipango hii ambayo tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi kama ndio mwenye serikali, ni mipango inayopelekea kila mmoja kupata hatua zaidi ya maendeleo.
Naitwa Emmanuel Madila, mimi ni meneja mkuu wa kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic. Sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tumeona tuungane na Watanzania wenzetu katika maonyesho haya ya NANENANE, na tumeona kwamba kuna haja kubwa sana ya kufika katika viwanja hivi kwa sababu tunaamini kwamba leo ni siku ya wakulima, na wakulima ili waweze kufanya shughuli zao vizuri za kilimo wanahitaji kuwa na afya bora. Sasa sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tunatoa huduma ya matibabu kwa kutumia dawa za mimea. Tukaona tuungane na serikali katika jitihada za kupambana na changamoto mbalimbali za afya, kuwasaidia wakulima waweze kufanya kilimo chao vizuri bila kuwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Na kumekuwa na changamoto nyingi. Tunashukuru serikali imewekeza bajeti kubwa katika Wizara ya Afya katika kupambana na magonjwa. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na changamoto mbalimbali za kiafya. Tunazo dawa nzuri, dawa ya JC Herb, dawa ya FM, dawa nzuri ambazo zinasaidia katika masuala ya uzazi kwa kina baba, lakini vile vile masuala ya uzazi kwa kina mama ambao wamehangaika na changamoto za uzazi kwa muda mrefu. Naishukuru sana serikali kwa kuwekeza bajeti nzuri katika sekta ya kilimo pamoja na afya, na sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tunaungana na serikali katika kupambana na changamoto mbalimbali za kiafya, kwa sababu tunaamini kwamba mkulima asipokuwa na afya njema hawezi kutekeleza ile dhima ya serikali ya kuwekeza nguvu katika kilimo na kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tumeona kuna haja kubwa ya kuungana na serikali kuhakikisha afya ya Mtanzania juu ya changamoto mbalimbali inaweza kukaa vizuri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.